Umetizama video ya Rayvanny akiperform huko mjini Ruangwa katika mkoa wa Lindi. Umetizama ubunifu ambao amekuja nao. Mara nyingi Rayvanny ni mtu ambaye katika events kama hizi kubwa anakuja kiutofauti kabisa. Utakumbuka matamasha yaliyopita kama Fiesta, I think ni ya mwaka jana, alikuja na ubunifu mkubwa kwa kuja na semi trailer kwenye stage, na alikuja kiukweli, ilikuwa ni moja one of my favorite show ambazo nimeshawahi kuziona huko, na bravo for him kwa sababu ya namna ambavyo kila siku anakuwa na ubunifu tofauti tofauti katika matamasha yake. Lakini still Rayvanny bana hajabadilika katika namna ambavyo anaperform ngoma zake. Yes, kuna comments za mashabiki wengi wamezungumzia namna ambavyo muda wote anataka kuruka tu, au sio? Maana yake ni kwamba kuna namna Rayvanny anatakiwa akae, I mean, atulie aweze kuwaimbia mashabiki zake. Kuna mashabiki ambao wanakwenda katika events kama hizi kupata burudani, lakini sio kupata shida. Ukitizama katika video nyingi za Rayvanny akiperform, utaona anatumia muda mwingi sana kuambia mashabiki zake kuweka mikono juu. Utaona anatumia muda mwingi sana kuambia mashabiki zake weka mkono kushoto, kulia, lakini pia anatumia muda mrefu sana kuambia mashabiki zake kuruka. So kuna mashabiki, kama ukitizama katika video hii utaona crew ambayo au mashabiki ambao wanamsikiliza ni mashabiki ambao wako mbele ya stage tu, lakini pia kuna mashabiki ambao pembeni wapo wametulia tu. Sio kwamba hawapendi mziki ambao anaufanya, ila inawezekana hawapendi hizi vurugu ambazo mara nyingi Rayvanny amekuwa akizitengeneza katika performance zake. Ni kwa nini wasanii wanapenda kuwarukisha watu? Ukitizama performance za barani Ulaya ama huko magharibi, utakuta artist anaingia ana perform kistaarabu. Kama ni vibe la mashabiki ambalo analihitaji, utaona mashabiki wao wanatengeneza vibe lao. Utaona watapiga miruzi, utaona watapiga kelele, watashout, umeona, wataimba naye, lakini hutosikia artist anakwambia ruka, hutosikia artist anakwambia mpige mwenzio kofi kama haruki. So hizi mambo kidogo performance zetu zimekuwa zinapigwa vita sana, hasa na mataifa ya huko Ulaya, kutokana na namna ambavyo mtu anaamua kwenda kurelax and then anatoka katika show ameloa jasho, vumbi nyingi. Hii kwangu, katika mtizamo wangu ni kuna utofauti kidogo ambao mimi ninautizama hapa. Lakini pia kama wewe umeitizama video hii ya Rayvanny, ukiachana na ubunifu mkubwa ambao tayari ameufanya kuingia na nyumba fulani hivi ya kijijini, kitu kizuri zaidi ni moja ya mtu ambaye anabuni vizuri zaidi. Yani sina shaka na ubunifu wake, sina shaka na namna ambavyo anaapia katika stage. Nina matatizo ama nina shaka kuhusiana na namna ambavyo Rayvanny amekuwa akiperform. Mfuatilie katika video tofauti tofauti ambazo zimeshapita za performance zake, utaona anatumia muda mwingi sana kugombana na mashabiki kuhusiana na namna ambavyo anahitaji wawe. Sijui nani alituambia kwamba ukitaka kuona performance nzuri lazima mashabiki wawe wamenyanyua wote mikono. Ukitaka kuona mashabiki wanakufuatilia lazima wao wanapiga kelele. Unajua kuna watu ambao wanatamani kukusikia wewe ukiwa una perform, sio wewe unawahangaisha. Hiki ni kama unawahangaisha hivi mashabiki zako. Sasa nataka unipe mtizamo kuhusiana na wewe ukitizama video hizi, idadi ya watu ambao wananyoosha mikono juu na kupiga kelele na idadi ya watu ambao wametulia tu, ni ipi kubwa, ipi ambayo inamsikiliza zaidi? Kwa sababu naamini wote mpaka hatua ya kufikia kwenda katika events kama hizi wanapenda burudani, wanapenda kusikia mziki mzuri, wanapenda kwenda kutizama artist wao ambao wametoa gharama yao, wametoa fedha zao kwenda kuwatizama, wana kitu gani kipya. Lakini haimaanishi kwamba wote waliopo hapo wanahitaji kurukishwa rukishwa, wanahitaji kunyanyuliwa mikono juu, sijui na vitu kama hivyo. Hata ukitizama idadi ya watu ambao wananyanyua mikono, lakini pia idadi ya watu ambao wanamsikiliza Rayvanny ni watu wachache sana ukilinganisha na watu ambao wako hapa. So unategemea kuona watu wanatamani kuona performance, lakini sio kutoka jasho baadaye, kwa sababu watu wametoa gharama zao kuja kukushuhudia wewe ukitoa jasho lako, kwa sababu tunaamini unakula kwa kutumia jasho lako, au sio? Sasa hebu nipe mtizamo kwenye sehemu ya comments kutokana na performance hiyo Rayvanny ambayo imeonekana watu wameona kama muda mwingi anatumia kuruka hivi, lakini sio kuwaimbia watu ambao wametoa gharama zao. Mimi ni Voice of Siraji, hawa ni Mwendokasi TV.